Son. Bernard pasi kule inakataliwa. Nasimama vizuri kabisa ni Ahmad Taifo. Poteza kule namna gani? Kennedy Juma leo. Mpira kama inagonga gonga hivi, sijui ni pressure ama nini.
Hello, hello, hello. Bwana, kama unavyoona maeneo ya fan base ndiko tulipo sasa hivi, au vipi bwana? Baada ya wageni kukataza hawataki mashabiki uwanjani, lakini sio kesi. Ukiwa unatokea maeneo ya chuo cha tawi la Mlimani City, chuo cha walimu au vipi, mkono wako wa kulia ndiko ambako tulipo sasa hivi fan base. Kama unavyoona mashabiki wamejaa, na mpaka sasa hivi Simba anaongoza goli moja, goli ambalo limefungwa na Luis Miquissone, goli safi kabisa, au vipi bwana? Simba anaongoza goli moja dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Game bado inaendelea, of course tutakuwa hapa mwanzo mpaka mwisho kupata maoni ya mashabiki, kile ambacho wamekiona uwanjani, au vipi bwana? Kuto kuingia kwao uwanjani vipi imewaathiri Simba, lakini kwao vipi wameionaje timu yao baada ya game kuisha, au vipi bwana? Simba anaongoza goli moja sasa hivi, goli ambalo limefungwa na Luis Miquissone kama nilivyokuambia. Mashabiki wamejitokeza wengi sana. Hii ni Siri Classic TV. Unachotakiwa kufanya ni ku comment hapo chini, lakini Instagram pamoja na Facebook kwa ajili ya maoni yako pia tunatumia kama Siri Classic TV. Kaa sisi mwanzo na mwisho, au vipi bwana? Unaweza ukapata kama vile hujaangalia game, lakini ukisikiliza maoni ya mashabiki unaweza ukapata kile ambacho kimetokea uwanjani, au vipi bwana? Hii ni Siri Classic TV. Kama nilivyokuambia bwana, nipo fan base, au vipi bwana? Simba anaongoza goli moja na hao ndo mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa ajili kusupport timu yao, though sio uwanjani, lakini hii pia ni support, si ndio? Imekuwa asili kidogo kutokuwa uwanjani.
Yaani kisaikolojia imenitoa katika reli, yaani leo na kama msiba kuto kuingia uwanjani. Yaani vibaya mno.
Simba anaongoza goli moja bwana.
Yes. Simba anaongoza goli moja na ana asilimia 90 ya kushinda game ya leo. Haina hata tabu. Japo hatujaingia mashabiki tunaiwashawasha pale chini, lakini mimi na imani wachezaji wanajielewa, wanajitambua na wametupa ahadi. Mashabiki msio na pressure, kaeni nje, sisi tunafanya kazi tuliotumwa na Mo, tajiri wa Afrika.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Kwasa au mzee wa Simba.
Mzee wa Simba.
Mzee wa Simba VIPB, haina shida hiyo.
Dakika ni kama bado ndo kwanza kipindi cha kwanza, dakika kama za dakika 30 hivi. Hawezi kurudisha
Siwezi nikasema hawawezi kurudisha kwa sababu huu ni mpira. Lakini mimi ninachojivunia kwamba na wachezaji quality na wachezaji ambao wenye kiwango kikubwa katika mpira. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini timu yangu kama timu yangu nawapa credit kubwa sana. Game ya leo tunashinda.
Asante sana. Anko vipi bwana?
Inakuwaje?
Unaitwa nani?
Bana, naitwa Shabani Sultani AKM Wawi.
Tuizungumzie game ya leo, Simba anaongoza goli moja so far, game umeionaje?
Mimi naambia kitu kimoja, naambia watani zetu kwamba sisi sasa hivi Mungu tumemkangia mayai. Vyovyote vile mtavyoleta fitina basi Mungu anasimama na sisi.
Mmempikia na chai kabisa.
Tumemkangia Mungu mayai, anakosa gani atufanyie vizuri bwana? Sisi Mungu TV tumemkangia mayai. Kama hivyo umetota fitina tusiingie mashabiki, lakini tumeona tuje kusupport karibu na uwanja.
Nje na ndani, kwamba sisi hatupo kule ndani, lakini wanataka matokeo kwamba wayapate kule nje.
Imekuumiza hii kutokuwa uwanjani leo?
Kikweli imeniumiza, lakini nimechukulia kwamba ni hali ya kawaida, kwa sababu hata sisi tunaenda huko tunaenda kucheza bila tena mashabiki. Kwa hiyo nimechukulia hali ya kawaida, lakini najua tu kwamba Simba ina perform sehemu yoyote ile, kuwe kuna mashabiki hakuna mashabiki na perform. Hususan akiwa kwa Mkapa, Simba anakuwa anajiamini, mashabiki tunajiamini, hata kama tupo kwenye uwanja tunajiamini nje ndani.
Simba anafunguka sana leo, unamtabiria goli ngapi?
Mimi nakwambia kuna goli 3 hapa babangu. Hapa kuna goli bado 2 hapa babangu.
Goli 3.
Hii timu mbovu sana hii. Hii timu kwenye kundi ndio ya mwisho na pointi 1. Kwa hiyo mimi najivunia, mimi napata pointi 3 hapa. Sawa baba?
Tuzungumzie kidogo goli la Luis Miquissone.
Huyu mtoto, huyu ni mtoto. Niseme kitu kimoja kwamba huyu mtoto hataje nani? Huyu mtoto hatumuuzi kwanza bado.
Yaani Mungu ametupa zawadi. Nasema Mungu ametupa zawadi. Na right kama ningejua ni nani alimpointi huyu Nixon Konde Boy, mimi hata gorofa ningemjengea.
Bwana, agent ambaye amemleta Luis Miquissone Simba, hata gorofa mashabiki wanakujengea.
Ni kweli kabisa. Tungemjengea, yani hata gorofa tungemjengea kwa sababu anajua kupointi. Ndio aliyompointi Chama, ndio aliyompointi Luis. Umeelewa? Kwa hiyo huwa hapotei.
Sema kuna nazosikia kwamba Chama alikuja kwa ajili ya watani wenu bwana, ndio mkamdaka uwanjani.
Hapana, haya ni maneno.
Hakuna. Unajua siku zote mtu anaangalia, hata kama akishuka pale airport ataweza kauliza bwana, hapa timu ambayo yenye hela iko wapi? Anaambiwa tu bwana, timu yenye hela ni Simba. Sawa, lazima atawadanganya, ataruka huko. Alafu naambiaje, utopolo, msizuie maji kwa nyavu. Msizuie maji kwa nyavu. Hii Simba hii ya moto, Mungu mwenyewe tumemkangia mayai na kuku. Yaani nyinyi pelekeni fitina zenu, sawa kafu huko pelekeni tusiingie, lakini sisi kama sisi Simba tuna umoja, timu ina hela, timu ina mshikamano, timu iko vizuri, wachezaji wanajituma, tunapata matokeo hapa kwa Mkapa. Tunapata matokeo hapa. Hata draft ina vyumba, lakini halina dalali wala vipangishwi.
Anko, una cha mwisho cha kumalizia?
Mimi nasema cha mwisho ninachomalizia mimi kwamba mashabiki wa Simba Sports Club tuendelee kuwa watulivu kama tulivyotulia nyumbani leo. Wengine tupo kwenye mabaa tunaangalia situation zinaendaje ili kafu alizike kwamba sisi tumetii amri.
Bwana, kama nilivyokuambia bwana, niko fan base hapa karibu kabisa na kiwanja cha Mkapa au vipi bwana? Ndiko ambako mashabiki walipo sasa hivi, au sio bwana? Na tunafahamu corona, au sio? Wapinzani wamekataa mashabiki uwanjani. Kelele unazozisikia ni za mashabiki, lakini mimi nitakuacha kidogo, baadaye nitarudi. Hii ni Siri Classic TV.